Naitwa Esther Michael na ushuhuda wangu natokea Ngaramtoni, na ushuhuda wangu wa kupitia partners ya mwezi wa 9.
Unatokea wapi? Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Na kijana wangu ni fundi umeme, alikuwa hapati kazi, haitwi, yuko tu mtaani amekata tamaa.
Ndio.
Siku moja nikamwambia, saa hizi unatakiwa ujitegemee, ana miaka 27. Akaniambia, kama umenichoka hapa nyumbani niwekee tu sumu nife. Nikamwambia sikuwekei sumu, lakini nataka ujitegemee, ujitambue. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kilichotokea, akaniambia siku moja, mama, niwekee 10,000 yangu hii. Nikamwambia haya, hapana.
Ya partner.
Yeye alinipa tu nimwekee. Nikasema asante Yesu, amenipa kitu cha kupeleka cha kumfungua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nikaileta hapa mwezi wa 9, partners ya mwezi wa 9. Nikaitamkia hiyo partners kwamba Mungu amfungue ajitambue, alafu atamani kujenga kwake, na Mungu amfungulie milango apate kazi za hapa na pale, aitwe kila sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia nilivyotoa hiyo partners, wiki iliyofuata kilichotokea ni cha kushangaza. Akawepo na mtu mmoja ambaye alikuwa na amechukua namba zake, ghafla amepoteza. Akamwambia mtoto wake, nenda kasimame barabarani, angalia kama utampata yule fundi. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika nyumbani alinishangaza, nikaendelea kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi saa hii asubuhi akapigiwa simu, anatakiwa kwenda kufanya kazi nyingine asubuhi. Kwa hiyo hakuna siku anakaa bila kazi. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya huo ushuhuda. Kilichobaki mtumishi, naomba Mungu amfungue mume wangu aweze kumpa eneo la kujenga, maana bado amemshikilia kwenye hilo eneo.
Safi. Geuka hivi kidogo. Hapa hapa. Nyosheni mkono huku. Jamani, Mispa inalipa bwana. Sikiliza, mtu asikudanganye. Sawa eh? Huduma iliyochujwa ikachujika. Geuka kwangu mama. Nyosheni mikono miwili niwaambatanishe na huo ushuhuda. Fanyeni mkono. Baba, katika jina la Yesu, nawapatanisha wana Mispa wote kwa idadi walioko na mawazo walionayo kwa ajili ya kupata kazi, na wengine wakapokea sponsor kuanzia tarehe ya leo. Na we mama, nakutamkia hicho ulichokuwa unakihitaji, Bwana anakujibu kuanzia dakika hii. Pokea nguvu kabisa, pokea. Na kule nyuma, nyanyua mikono, funga macho yako, utaona unasheki tu, nguvu inakuja kwenye mikono, naiachia kutokea kwa huyu mama, hiyo nguvu inakuja na wewe moja kwa moja kwenye mikono yako. Free. Asante. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Jamani, ni vile watu hawataki kuja kutoa ushuhuda. Mnakumbuka kuna mdada mmoja ambaye ni mnene kama hivi Flora, wakati fulani aliletwa hapa haoni macho. Wangapi wanakumbuka hapa nilimfungua hapa? Alikuwa haoni macho wa kule Ngwanduo. Hivi sasa hivi ninavyokuambia ni anaona bado jicho limoja tu ndio limebakia. Kuna ile siku nilikuwa namuombea hapa, huyo dada mrefu hivi, lakini sio kama nyinyi mnakumbuka. Kwa nani yuko wapi mama yake Jasi, kama nimemuona. Mama Jasi simama. Kwa Diki kuna mdogo wake na mke wake. Sijui kama umefika, mrefu hivi mweusi. Alikuwa kabisa haoni, aliletwa na shemeji yake na nini hapa hapa, nikamwombea hapa tukamaliza. Ni wa King'ori eh? Okay, sawa. Nikaja nikapigiwa simu nikawauliza imekuwaje, wakasema jicho moja sasa linaona, bado jicho lingine. Kama hujajua nenda sasa, tuletee taarifa. Amepona. Safi kabisa, mpe Bwana makofi. Mama Ucha anasemaje?